Kiupande wangu mimi sioni kama nina adui kwa sababu mimi napenda kila mtu. Lakini kama kuna mtu ambaye anasema mimi ni adui yake, mimi sijui. Sipendi tu unafiki. Kuongelelea vibaya, like mtu aniongelelee vibaya, huwa sipendi. Kwa sababu najua kazi yangu ni nzuri na kama ishaonekana mpaka nikapata hiyo award na sija change, bado naendelea kufanya. So
Inakuwaje mtu wangu, kama kawaida, this is Ams Munga the Multi Talented, ukipenda unaniita Baba Mlezi. E bwana, na kama kawaida this is Radio Kaya Digital. Siku ya leo nimefanikiwa kumpata mtoto wa kike hapa fulani amazing. Siku za nyuma nilikuwa naye sehemu fulani, lakini pia sasa hivi niko naye tena. By the way, nikukumbushe kitu kimoja, this interview itakuwa moto sana. So kama hauja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe, alafu kila kitu kitakuwa kinakwenda safi. Na asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe. Sasa hivi basi, let introduce the queen. Inakuwaje?
poa sana.
Fiti.
Fiti.
Si umeng'ara?
Asante.
Kwa mara nyingine tena tunakutana Ruby. Zamani kidogo, kama muda gani hivi kabla hatujaonana?
Mwaka.
Inapata mwaka mzima,
Hapana. Kama miezi 5.
miezi 5. Okay, vipi shughuli zako zinaendaje endaje?
Poa. Maisha inasonga.
Kuna mtazamaji ambaye sasa hivi leo anakutazama kwa mara ya kwanza pale, labda pengine angependa kukufahamu zaidi jina lako. Mimi nakujua kama Ruby, lakini labda una majina mengine. Alafu mbali na hivyo pia vile vile kuna yule ambaye pengine angetaka kujua Ruby anafanya kitu gani.
Naitwa Ruby Kache ama Robina Jefwa. Natoka Bamba na mimi ni TikToker, msanii na pia mengine ni siri.
Mama, wewe si mama,
Mimi si mama.
lakini hivi karibuni to expect.
Mipango ya Mungu, siwezi sema hivi karibuni alafu niwacheleweshe.
Alright. Zamani kidogo kama miezi 3 ama 4 iliyopita, tuliona kwamba umefanya event ya Mijikenda TikTokers.
Yeah.
Labda pengine tuanzie pale, event yenyewe ilikuwaje na labda pengine did it meet the expectations ambazo ulikuwa una expect?
Akivyangu mimi nitasema yani nilijaribu sana kwa sababu it was my first event, sikuwa nimefanya kitu kama hiyo. So turnout ilikuwa poa na nashukuru.
Okay, after hapo tulisikia maneno maneno maneno, issues issues issues. Labda pengine utuambie tu Ruby Kache, ni kitu gani kilifuata baada ya event? Baada ya kwamba event ishafanyika, ni kitu gani ambacho kilifuata?
Kulikuwa na maneno maneno tuseme malalamishi, lakini zilikuwa ni tetesi tu kwa sababu halikuwa jambo la ukweli. Yeah. Na ziliisha
Labda kuisha kwake pengine zilishaje ishaje?
kwa sababu si kitu ambayo ilikuwa ya ukweli, so hakukuwa na kitu ya kufuatilia hapo. Ilikuwa tu ni utulie vitu watu waongee, wakimaliza mwisho wa siku watachoka. So ikaisha hivyo.
Alright. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na kazi yako, lakini hivi siku za nyuma pia tuliona watu walijitokeza pale wakisema kwamba Ruby ana hivi, watu wengine tofauti wakajitokeza pia wakisema kwamba Ruby ni mtu ana kiburi. Vipi, unalichukuliaje ama unachukuliaje usemi wao?
Mi siwezi sema ni kweli ama ni uongo, lakini kwa mtazamo wake kama anaona mi niko na kiburi, it's fine, lakini mi najua siko hivyo. Mi sijui ni nini iliwafanya, kwa sababu si umesema si mmoja au wengine mi si lakini I don't care. Yeah.
Right. Sawa, tuingie sasa kwenye kazi yako currently sasa hivi. Ni kitambo tangu nikuone una post video zako za Kigiriama, saa hizi za kusema haya beko na vivi na vivi. Ni kitambo sana, na siku hizi kuposti kwako inakuwa kama mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi. Ni kitu gani ambacho kimekufanya umerudi nyuma labda, ama pengine kuna mipango gani ambayo imefichika pale ambayo sisi wengine hatujaifahamu?
Wajua kila kitu na time yake. Si eti si post, na post lakini okay, si sana sana kama vile nilikuwa na post kitambo, kwa sababu okay niko na shughuli na pia nafuatilia, so nikipata time ndo naingia TikTok nafanya mambo yangu, na pia kama siko TikTok kama unaona sija post, jua tu kuna jambo la muhimu lingine ambalo nafaa kufanya.
Uko Kwale sasa hivi, kilichokufikisha Kwale labda pengine ni kipi, ama umekuja ziara labda mitaani labda, ama umekuja kumtembelea Hams Munga?
Nimekuja kutembelea rafiki yangu wa zamani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Brenda. Yeah.
Alright, asante sana kwa wewe ambaye unatazama basi pale, hakikisha kwamba unazidi kucomment down there. Iwapo kuna kitu ambacho kinakubamba kutoka kwa Ruby Kache, usikose kukiandika pale chini. Si unajua this is how we do it. Tuko naye mrembo hapa Ruby Kache ama the Giriama, not even the Giriama TikTok, kwa sababu Magiriama TikTokers ni wengi.
Wengi sana.
Tunaweza tukakuita jina gani zuri basi?
The baddest.
The baddest
Kuna TikTok na Giriama TikTokers na kuna the baddest.
TikToker ama the baddest Mijikenda queen.
Lakini wacha tu watu waseme, si mimi eti nijisemee. Vyovyote wanavyotaka wakiniita Ruby, wakiniita TikToker, wakiniita. Sawa.
Alright, mimi nataka kupatia jina, sijui kama uko tayari na hili.
Nipe tu.
Nataka nikwambie tu wewe ni queen.
Mimi?
You are the queen.
Oh, thank you.
Si nikuwe king basi.
We ulishatanguliwa.
Alright, bwana, tunazidi kusonga sasa hivi mtazamaji. And Ruby, hebu tuambie mbali na kufanya issue na comedies pale kwenye mitandao, tulikuja tukaona pia ulipata award pale ya Kuza, not Kuza, inaitwaje? Pwani Golden Awards. Labda pengine how did you feel after ume receive tuzo kwamba umetawazwa kama the best comedian of the year?
Sijui hata, yani hata hiyo feeling hata siwezi eleza. Yani nilijisikia tu, unajua niliwin zote mbili. Si eti kulikuwa kuna ya best TikToker na best comedian. Mimi nilikuwa najua pengine nitachukua tu moja, lakini nikafika pale nikachukua zote mbili. Yani
Ulikuwa una feel kwamba ni gani ambayo ungechukua labda?
ya TikToker. Yeah,
Mbona TikToker? Mbona u feel kwamba ungechukua ya TikToker wakati kuna ma TikToker wengine pengine wako pale?
kwa sababu mimi si umesema mimi ndo queen.
So natumia usemi wangu kujibu maswali yako.
Nilikuwa najiamini, yes. Yeah.
Alright, sasa hivi labda pengine kuna uwezekano kuna matuzo mengine. Unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya ukapata hata tuzo zingine ambazo zinakuja mbeleni?
Kwa sababu najua kazi yangu ni nzuri na kama ishaonekana mpaka nikapata hiyo award na sija change, bado naendelea kufanya. So pengine mazuri yakikuja lazima nitakuwepo kwa sababu bado nafanya kile kile chenye nilikuwa nafanya.
Alright, kuna watu wengine ambao pia wako pale mitandaoni ama kwenye TikTok vile vile na wanafanya kazi kama ile yako ambayo unaifanya. Ni mtu gani ambaye labda sasa hivi hauji associate naye ama haongei naye?
Hapana, si okay, ni wengi TikTokers. Umesema Giriama TikTokers ama TikTok?
The Mijikenda TikTokers.
Nini Mijikenda TikTokers? Kuna ni wengi wengine ambao nawaona na wengi nawajua tusha kuwa na wao, lakini kuna wengine pia sijapata nafasi ya kukutana nao.
Okay, labda pengine haujaelewa swali langu, lakini sasa hivi kuna wale watu ambao labda pengine mko na tofauti pale kiasi cha kwamba wewe na wao ni maadui. Labda pengine unadhani kwamba ni mtu kama nani ambaye mna utofauti kidogo?
Kiupande wangu mimi sioni kama nina adui kwa sababu mimi napenda kila mtu. Lakini kama kuna mtu ambaye anasema mimi ni adui yake, mi sijui. Yeah.
Kwa hivyo wewe hauna adui.
Mi sina adui. Pengine kama mi ni adui yao sijui, lakini mi sina adui. Wote sote tu wamoja.
Asante sana. Asante sana kwa sababu pia unajua ama acha nikanyagie hiyo.
Sema.
Ngoja, ngoja bwana. Mtazamaji, tunazidi kusonga sasa hivi, si ndio? Lakini sasa hivi nataka tumuulize Ruby maswali ya kuchekesha, yaani kitu ambacho not even the kuchekesha part but the entertainment part. So karibu sana, kama ulikuwa haujafungua sikio, sasa hivi kodoa macho. Ruby, ni mwanaume gani ambaye hata akikutongoza huwezi mkubalia?
Tuseme sahihi wote kwa sababu sasa yeyote atakayekuja mi nishachukuliwa, sasa siwezi kubali.
Okay, mwanaume wako pale mko bed, alafu pengine kibahati mbaya kupop message pale juu ya kuandikwa "I love you babe" kwa simu yake, ni kitu gani ambacho kitakuja kwenye akili yako ama ni kitu gani cha kwanza ambacho utakifanya?
Kwa simu yake. Mi sitamuuliza maana mi najua akijua nishaiona atababaika mwenyewe. Mi huwa siulizi.
Right. Ni kitu gani ambacho hupendi mwanadada mwenzako akufanyie?
Sipendi tu unafiki.
Kuongelelea vibaya like mtu aniongelelee vibaya huwa sipendi, huwa nakasirika sana. Mi sipendi unafiki.
Nataka pia mtazamaji ambaye labda hakuangalia ama hakutazama the previous interview ajue sasa hivi labda pengine iwapo utapewa chance ya kubakisha kitu kimoja kati ya TikTok, Facebook na WhatsApp, utabakisha kitu gani?
Nitatoa, kwani ni lazima nitoe zote?
Yeah, unataka tu ubakishe, unataka ubaki na kitu kimoja tu. Utatoa gani ubakishe gani?
Ati TikTok, Facebook, nitoe kitu kimoja ama nibaki na kitu kimoja peke yake?
Ubaki na kitu kimoja.
Mimi nitachagua WhatsApp kwa sababu WhatsApp ndo kuna wale watu ambao nawajua, yani kuna family, kuna marafiki wale wangu wa karibu wenye naongea nao, so hata nikiwa na shida ni hao ndo watu wa kwanza ambao nitawafuata.
Okay. Vile vile kwa sababu umesema kwamba utabaki na WhatsApp. Ukipewa nafasi sasa hivi labda upate kuongea na mmiliki wa WhatsApp, utamwambia aongeze kitu gani kwenye WhatsApp? Ama aongeze feature gani kwenye WhatsApp?
Aeke ile location, ukiongea na mtu kama unajua unijue ako wapi.
Kwa nini hiyo?
Si itakuwa yani sitakuwa poa zaidi.
Okay.
Unaonaje?
Fresh tu.
Sawa.
Ni vazi gani la mwisho ambalo ushalinunua likawa la bei ghali zaidi?
La bei ghali zaidi. Dress. Yeah.
Ilikuwa ya pesa ngapi?
7,000.
Na zaidi ya hapo unaweza ukanunua pengine dress nyingine ambayo inazidi hapo hicho kiwango.
Inategemea. Kwa sana sana hizo dresses zenye ziko, yani hiyo yenye nilinunua ilikuwa ya event. So nikipata event kubwa zaidi si lazima ning'are zaidi. So nitaendea hata dress ya 20,000, haina shida.
Asante sana. Ya 20,000 una uwezo.
Uwezo uko, wewe ndo huna.
Alright, asante sana. Ruby, tumalizie malizie because of time pia. Nataka nijue sasa hivi wewe kama comedian, wewe kama queen, eh? Wewe kama Mijikenda Queen ambaye tunakuangalia sana kwa ukaribu, ni kitu gani ambacho umekifanya pale kwa jamii ambacho kinaonekana, na ama je, una mpango gani wa kufanya, una mpango gani ambao unataka kufanya kwenye jamii, at least pia jamii ione kwamba kwa kipaji cha Ruby tunajivunia Ruby kwa sababu ya hiki na hiki?
Mi nataka tu yani nikuwe na uwezo wa kusaidia watu wengi zaidi kwa jamii. Kama okay, nimekuwa nikifanya lakini si eti nimefikia yale malengo yangu ya kuwa hapa tosha. Bado kuna watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa. So nikiwa niko in a position to help, yani watu wengi zaidi nitasema hapa kwa sababu bado mimi mwenyewe naomba nifikie huko.
Asante sana, na umenikumbusha swali lingine ambalo nilikuwa kidogo ni kama nimelisahau. Kuzungumza kwamba ushawahi saidia watu, right?
Yes.
Uliwasaidia wewe individual ama mlikuwa na kikundi?
Tulikuwa na kikundi. Mi si wajua peke yako huwezi fanya kitu kweli. So niko na team Mijikenda TikTokers. Sa tulikuwa na group tunachangisha, tukisaidia, tukienda mahali tunachangisha kiwango fulani cha pesa na tunaenda pamoja. So Mijikenda TikTokers hao ndo timu yangu, ndo watu wangu ambao
Right. Kuna issue ambayo ilikuja ika happen baadaye baadaye baada ya kuunda group la at first ilikuwa Mijikenda TikTokers, alafu ikaja ikabadilika ikawa Hope for Hopeless, lakini ni kama kuna tofauti ambazo zilikuja zikatokea katikati mpaka watu wengine wakatoka. Labda pengine utuelezee tu ilikuwaje?
Tofauti, okay, ni fujo tu kwa group, kwa watu kutofuata malengo ya group. Wajua sasa group ilikuwa ni aim yake ni kusaidia. So ukileta issues zingine pale ni kama unachanganya wenzako. Kuna watu wanapenda kuongea na kuna wengine hawapendi kuongea kwa group. So mkiongea vitu unnecessary ambazo si sawa na malengo ya group, mtu ataona na waste your time ama na hao ndio watu wakaanza, wengine wana left, wengine wakabaki. So tukaona tuunde group after the Mijikenda TikTokers, tuko okay, we are still Mijikenda TikTokers, but hiyo Hope for the Hopeless ni jina tu ambayo at least yani sijui, okay, ni hiyo Mijikenda nini, Hope for the Hopeless ni jina tu ambao tulitumia, lakini we are still Mijikenda TikTokers. Ndio maana hata tunavaa zile t-shirt tukienda huko. So differences hazikuwa zile, ni fujo tu kwa group, watu kukosa tu kutulia. Yeah.
Alright. Tumalizie malizie, Ruby Kache. Umesema kwamba Ni fujo tu kwa group ambazo zimetokea. Alright. After coming together party ya Mijikenda TikTokers, what next?
Bado kuna mengi mazuri sana. Tuombe tu Mungu atupe uzima na uwezo. Yes.
Mazuri ni kama yapi labda?
Nimesema mengi mazuri, basi si hata mtu kuwa patient akangoja.
Mimi shida ni kwamba sijakuwa patient katika siku zangu zote, na labda ndo na sababu na
Bado kuna mikakati, bado kuna, yani kuna mikakati, yeah. So tulia kama vile wenzako wametulia.
One of the celebrities ambao wako pale TikTok nchini Kenya, unamtambua sana nani na kwa nini?
Celebrities, okay, kwa kitengo gani ama tuseme overall?
Let's say kwa kile kitengo ambacho unakifanya, hususan the comedy part.
Comedy. Crazy Kennar ni mkali sana.
Mtambua sana Crazy Kennar.
Sana sana.
Iwapo ungependa na ungepata nafasi sasa hivi ya kumuona Crazy Kennar, ungemwambiaje?
Mimi hata singemwambia, ningemuomba tu yani tufanye collab. Hakuna cha kumwambia, ni kumuomba na kufanya. Yes.
Alright, maswali ni mengi sana Ruby, unajua hatuwezi maliza. Mimi na wewe tukikutana hatuwezi maliza story, si unajua? Lakini niseme asante sana kwa muda wako pia. Na sasa hivi labda pengine umwambie kitu yule ambaye anakutazama pale kupitia Radio Kaya YouTube channel.
Mashabiki zangu nawapenda, na mimi nitazidi kuwaletea mazuri, mniombee na mimi pia nawaombea msichoke kunitizama.
Bwana, that is it. Mimi kama kawaida waga sina mengi, nimekuwa nikipiga naye story hapa, mtoto wa kike Ruby Kache, the queen herself. Ukisikia mtu anaitwa queen jua kuna sababu gani. Nimesema mimi huenda I'm the king, lakini nikaambiwa kwa sababu kuna mtu kapatikana. Alright. Asante sana kwa wewe ambaye umewatch hii interview, na sasa hivi basi kama hauja subscribe make sure una subscribe, na asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe. Sasa hivi basi let us call it a day, lakini la msingi mwana kwetu, la msingi mtazamaji, fanya kweli kitu kikiwa kizuri, hakikisha unashare na mwenzako ili kwamba tuweze kufanya mambo yawe mambo. Mimi naitwa Hams Munga the Multi Talented, ukipenda unaniita Baba Mlezi, and this is Radio Kaya Digital. Tuonane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Sina muda, sina muda nao wanafiki, sina